Uhali gani mtazamaji wa VOP TV popote pale unapotuangalia, ni siku nyingine tumekutana hapa hapa katika kipindi chako pendwa cha Vibe Room. Vibe Room ni kipindi ambacho kinakupa fursa wewe ambaye unatuangalia kuweza kuona mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii yetu, na leo tunaye mgeni. Nisikumalizia uhondo, twende ukamjue ni nani na kitu gani siku hii ya leo ambacho atakileta kwetu ili tuweze kukiona. Jina langu ni Mtumwa Suleiman, usiondoke.
Kwa jina naitwa Haroub Said Sefu, mzaliwa wa Zanzibar. Nimependa hapa wito, alhamdulillah, nimeshukuru Mungu kufika hapa. Mimi nashukuru mtandao nimeutumia, alhamdulillah, mpaka sasa hivi nimefungua biashara yangu mpaka sasa hivi alhamdulillah, najulikana katika wanaojulikana Zanzibar na mie nimo mpaka alhamdulillah nikafungua biashara yangu alhamdulillah. Wazanzibari watu tofauti tofauti wameniunga mkono alhamdulillah, nashukuru Mungu. Ni kitu cha kawaida kutengeneza maudhui. Akisha mimi si content creator, mimi ni mtu wa kawaida tu. Chafahamu, sijajiwekea kama kuwa msanii mkubwa, nimeweka akaunti yangu ya biashara. Alhamdulillah, mimi nimefungua biashara yangu. Hata yoyote content creator yoyote anafungua account kwa ajili ya biashara. Tangazo kama hajaposti katika account yake, anaposti wapi? Katika account yake. Ndio hivyo. Maudhui yangu mimi ya kwanza lo posti ya, nipo na mdogo wangu naambia wewe hutaki kuolewa? Mimi sikuolewa, mimi nitapika mbichi ndo mpaka sasa hivi alhamdulillah na nimeenda juu alhamdulillah, mpaka Zuchu kafanya content zangu mbili alhamdulillah. Maarufu kwangu mimi hauna kitu chochote. Kwa sababu gani? Maarufu tangu wacha hapa hapa, akisha mimi ni mtu wa kawaida. Sasa mimi popote, akisha mimi sina usafiri mkubwa la nini, mimi unanikuta tu natembea kwa miguu, natembea nini, sijaweka umaarufu wangu mkubwa, mimi ni kawaida tu. Yes. Mi kwangu mimi nilishukuru alhamdulillah, kwa sababu gani nimepata ule kuendelea na content zangu zile za challenge nini na nini. Yes. Biashara mimi niliyofungua inaitwa Manal Hair Oil. Hayo ni mafuta ya asili yametengenezwa hapa hapa Zanzibar, lakini kuna vifaa vyake vingine hatujachukua hapa hapa Zanzibar. Alhamdulillah, hayo mafuta kama una ukoko, nywele yako haikui, nywele yako inawasha, nywele yako haikui, hayo hapa hapa Zanzibar natengeneza. Mimi narejea tena, ni mafuta ya Kizanzibari tumetengeneza hapa, alhamdulillah, yamepokelewa vizuri na ni mazuri. Nashukuru Mungu, mtu anapochukua anaweza kunipa jibu, anaambia bwana, mimi nimeyapenda harufu yake. Hayo mafuta hata mtoto wa miezi 2 3 anatumia, kwa sababu gani? Hana kemikali yoyote, mafuta ya asili, nywele yako inakuwa, nywele yako inang'ara. Yes.
Mtazamaji, kama unavyoona ni kijana mdogo, lakini yeye aliweza kutumia fursa vizuri. Inawezekana mimi na wewe tunatumia muda mrefu sana katika mitandao ya kijamii, tunatumia fedha, lakini mwisho wa siku hakuna chochote kile ambacho tunakipata zaidi ya kupoteza muda. Lakini yeye aliweza kutumia akili yake na mawazo yake kwa ajili ya kuwekeza. Amekuja na ubunifu, anatengeneza mafuta. Kama unavyojua, mafuta ni kiungo muhimu sana kwa binadamu. Ili upendeze, lazima ugharamike. Ametuletea mafuta ambayo yanaitwa Manal Hair Oil. Mara ya kwanza unapata wazo hili la kutengeneza mafuta, ni mtu gani wa kwanza ambaye ulimshirikisha wazo hili?
Bimaza wangu, mama wangu aliniambia sawa, wewe fanya, mimi ninachokuombea mimi nitakuombea dua. Alhamdulillah, aliniombea dua. Siku ya kwanza ile mafuta niliuza yote, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Na siku ya pili yake nikaenda kenda mpaka leo alhamdulillah, nimo ninauza mafuta.
Kwa nini uliwaza mafuta na sio biashara nyingine?
Ani ndo kwanza ni mafuta, kwa sababu gani? Nimeona mafuta ya nywele, kwa sababu kila mtu ananiuliza nywele yako natumia mafuta gani? Nikasema acha nije na product inaitwa mafuta, na nikawaza jina gani niite, nikasema kwa sababu gani jina la Manal Hair sogeni Manali, nikasema acha niite Manal Hair Oil.
Jina lako umelisajili tayari?
Kwa kusajili kama vipi?
Ulisajili, kuna sehemu ambazo unasajili kama BPRA, unasajili biashara yako. Je, kwa upande wako tayari au uko kwenye process?
Bado niko katika process kwa sababu nataka nitafute sehemu hapa, najua hapa ni inapatikana Manal Hair Oil basi. Namba yangu ipo online TikTok, kwa mie ni mtu wa mitandao namba yangu mie niko mtandaoni.
Jina gani ambalo unatumia?
Haroub Said.
Mtazamaji, huyo ni kijana Haroub ambaye yeye alikuwa na uthubutu kama nilivyokujuza, hakutumia mtandao vibaya, aliutumia mtandao kwa ajili ya faida, na leo hii tayari ana brandi, ana biashara yake hii ya mafuta. Ni mafuta ambayo ni mazuri, mimi pia nimejaribu na mimi ni miongoni mwa wateja wake. Basi tutafute kupitia namba,
Timetable ya pili 37 04 27.
irudie.
Timetable ya pili 37 04 27.
Tukutane tena hadi kipindi chingine. Jina langu ni Msumwa Suleiman, bye bye.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.